Karibu na 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Wana Shalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Isike Fredi. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo na ya kuyadadisi na kuyatolea maoni mbalimbali, hususan kutokana na kile ambacho kimetokea siku ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnyama Simba anatoa sare, anaimaliza safari kwa msimu huu ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Isike, dakika 90 za mnyama Simba zilikuwa za namna gani? Ama msimu huu Simba umeteleza wapi? Umefanya sajili nzuri, wachezaji wenye quality kubwa, lakini hatimaye safari wameumaliza mwendo.
Bwana, kwanza shukrani sana kwa nafasi, lakini pia kwa tathmini yangu ya kina, klabu ya Simba tatizo lao mama sio kwenye pitch pale dakika 90 tunapoona. Tatizo la msingi kwangu ambalo naona kwa klabu ya Simba lipo kwenye picha ya taasisi nzima. Nikizungumza taasisi, maanake kila chumba kilicho kwenye jengo la taasisi ya Simba kimechangia matatizo ama hichi tunachokiona sasa. Maanake kuna changamoto ipo kwenye eneo la uongozi, tunataka ni hivyo, hatutaki ni hivyo, ukitaka nitakupa sababu. Lakini pia kuna eneo kwenye nafasi ya wanachama na kuna eneo la nafasi ya mashabiki, nao wamechangia matatizo tunaoenda kuyaona kwenye dakika 90 za kwenye pitch. Lakini ipo eneo la benchi la ufundi, ipo eneo pia lina changamoto kwenye eneo la wachezaji, na pia ipo eneo la jumla jumuisho pia ushindani kwa baadhi ya vilabu kwenye nchi yetu na kwenye mashindano ya Afrika pia Simba anapitia kwenye hii changamoto. Simba pia anaathiriwa pia na historia yake. Kwangu mimi ukiona mashabiki na wanachama wanaenda kumvagaa mwenyekiti wao, tafasiri wameenda eneo, wanatuthibitishia hawana utulivu kwenye taasisi yao. Ukiona mtoto kwenye familia anakwenda kumdhalilisha ama kumvagaa baba yake nje ya nyumbani kwao ama kumvagaa mama yake ama wazazi wake walezi, tafasiri hiyo nyumba haina utulivu. Umekiona hicho kikitokea kwenye klabu ya Yanga? Kwa nini?
Wana utulivu, wanazungumza lugha moja.
Rebecca. Kwa hiyo kwangu mimi ukianzia kwenye mkutano uliofanyika Diamond Jubilee utaiona Simba iko salama. Pengine tulisema kama kile ndicho kinaakisi klabu nambari tano barani Afrika, basi Simba iko salama. Mkutano ulivyoisha ulionyesha picha nyingi za matatizo kuliko za faida. Rejelea mkutano wa klabu ya Yanga, silinganishi wala sifananishi. Tulikuwa Superdome Masaki, klabu ya Yanga inapewa thamani ya bilioni 100. Namna ambavyo ule mkutano uliendeshwa, tafasiri klabu ya Yanga iko tulivu. Leo utakuwa una shida ya afya ya akili kama utasema Yanga inapendelewa au inabebwa wanachokipata. Kwanza utulivu wao ni mkubwa. Hata Mungu hupenda sehemu yenye utulivu kufanya nayo kazi. Kama mna mitafaruku na makasiriko, mara nyingi Mungu pia apendezwi na hiyo kitu. Ndio maana hapo maandiko na hadithi inasema kama una ugomvi na mwenzio usitoe sadaka, iweke pembeni, nenda kamaliza ugomvi na mwenzio uje utoe sadaka yako pale madhabahuni. Lakini pia hizi zipo hadithi nyingi kwenye upande pia wa Uislamu zinaonyesha namna gani utulivu Mungu ndio huwa anaupenda. Mungu hapendi vita, hapendi tafrani. Simba tatizo lao sio sare ya 2-2. Simba kama taasisi ina shida kwenye uongozi, ni rahisi kuyaona.
Viongozi wa Simba wana shida gani Isike? Maana siku ya jana tuliweza kuwaona kiongozi kwa upande wa wanachama, baadhi ya mashabiki waliweza kumfanyia vurugu, na tunafahamu kwamba Simba wana pande mbili, kwa wanachama pamoja na wawekezaji. Shida iko wapi? Hawazungumzi lugha moja. Ukiwasikiliza wenyewe viongozi wanakuambia nguvu moja ipo na hakuna migogoro.
Nguvu moya ni slogan, ni kauli mbiu, ni falsafa, ni mtazamo wa club. Nguvu. Kwa hiyo ukiona unachokiona jana nguvu moja unaiona pale, ile ndio nguvu moja iliyoandikwa kwenye logo ya klabu ya Simba. Sio kweli. Tumeiona Simba ikiwa bora na ikiwa dhaifu, lakini ikiwa na umoja, ikiwa na utulivu. Kinachoonekana pale sio nguvu moja tena, ni mtafaruku mkubwa. Simba ina pande mbili za sahani, ina upande wa 51 na upande wa asilimia 49. Hizi zikikutana katikati ndo tunapata klabu ya Simba kwenye eneo la uwekezaji, si ndio? Lakini kwa sasa hivi ni rahisi mno kusikia ama kuona Maneno ya uongozi ndani yakija nje kirahisi sana. Sio mara moja wala mara mbili unasikia upande wa 51% unaulalamikia upande wa 49% ufanye wajibu wao. Kwa yapo mapungufu na madhaifu ya upande wa mwekezaji Mo Dewji na bodi yake, lakini pia yapo mapungufu na udhaifu kwa upande wa 51% kwa upande wa Murtaza Mangungu.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi, kama hivi vitu viwili haviwezi vikakaa kwenye meza moja na utulivu, Simba itachukua miaka aliyosema Manara 10 inaweza kaenda 20 bila mafanikio ya maana. Kwa sababu gani?
Ndio.
Hamzungumzi lugha moja, hamna utulivu. Kwenye ndoa yoyote ukiwa unahusiwa utulivu na uvumilivu. Simba hakuna utulivu na sasa uvumilivu umeshakosekana. Ukiona shabiki wa miaka 13, 14, 15 anatoka sehemu anakwenda kumvagaa mwenyekiti rais wa klabu yake, maana yake Murtaza Mangungu kikatiba ndio mwenyekiti ndio rais kwa sifa, maana yake anakwenda kumparua vile, tafasiri ile eneo uvumilivu umeshakosekana. Lakini swali ni je, kwa nini Mangungu na sio mtu mwingine? Wanachama wanamuona Mangungu anachukua 51%, lakini pia wanamuona Mangungu ni rahisi kumfanyia fujo. Ina maana matatizo ya Simba sio ya Murtaza pekee, ni matatizo ya taasisi. Kwa hiyo wanachama walitakiwa wawe wanaugusa upande wa mwekezaji na upande wa mwenyekiti. Sio swala la kwamba huyu ndo tumemchagua. No, swala ni taasisi. Tuna wewe tumekuchagua, lakini wewe ni mbia, tuko na wewe, si ndio?
Ndio.
Kama na wewe kuna mapande Mo anafanya visivyo sivyo, mashabiki, wanachama na influencers wa Simba walitakiwa mnyoshe kidole.
Tajiri.
Na kama kuna eneo ambalo mwenyekiti wao waliomchagua kwenye kura, kwenye sanduku la kura hafanyi sawa, wanatakiwa mnyoshe kidole. Lakini leo utamsikia muhindi wa Simba anamparua Mangungu, kesho utamsikia si nani anamparua Mangungu, usikie akimparua Mo, azifu Mo malaika, azifu upande wa Mo uko sawa sawa, lakini sio kweli. Mazuri ya Simba ni ya Simba yote, manake upande wa Mangungu na upande wa mwekezaji, na mabaya ya Simba hayawezi kuepushwa yakawa ya Mangungu pekee, yakawa sio ya Mo. No, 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 no.
Mashabiki wa Simba wanamkosea mwenyekiti wao.
Pakubwa sana. Kwanza wanamkosea mwenyekiti wa klabu ya Simba, baadhi wanaikosea klabu yao ya Simba iliyozaliwa mwaka 1936, lakini wanaokosea mpira wa Tanzania, wanaikosea serikali ya Tanzania na wanaikosea katiba ya nchi, sheria mama. Walioyafanya yale, ukiacha mchezo wa mpira, yale ni makosa ya kisheria ya nchi hii. Miongoni mwa makosa ambayo yana jinai mbaya ni ile pale, kumpiga mtu hadharani, kumtusi mtu hadharani, kumzalilisha mtu hadharani na kumfanyia matendo yanayofanana na hayo. My dear, Simba haitakuokoa, Yanga haitakuokoa. Au utakutana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaweza kwenda jela na faini juu, au kaenda jela pekee, ama ukakutana na mabaya mengine. Lakini pia TFF, CAF wana uwezo pia kuleta noma wewe mshabiki ukauingia uwanjani muda wote. Simba namna ya kuwasilisha maoni yao ipo. Kama mambo yako sawa, zipo njia bora na sahihi za kueleza mambo yao. Uchaguzi unakuja. Kula mua, siwapo kwenye fundo Simba. Mua kula mua sasa kwenye fundo.
Ndio.
Wanatakiwa wavumilie, itafika muda wa uchaguzi. Kama wamtaki mzee Murtaza Mangungu, mbona njia rahisi tu. Wanamuondoa, wanaweka mtu ambaye wanamtaka. Lakini kwa matokeo uwanjani, kama watakuwa kila siku wanamvagaa mzee Murtaza Mangungu, watakuwa wanamkosea sana. Zipo nyakati ambazo Simba inashinda, lakini hawampelekei keki nyumbani kwake.
Ndio.
Ila siku ikiwa mambo mabaya ndio wao wanampelekea vurugu. Tujiulize mimi na mtazamaji wetu, Mangungu alicheza rafu ikatokea penalty jana pale?
Alikuwa jukwani.
Alikuwa jukwani. Mangungu ndo alisababisha goli la kwanza likakombolewa.
Hakuna.
Yeye ndo alimfanya Lassen, alimwambia Lassen Kante apige pasi udenda ile mtu aupitie.
Hapana.
Mangungu alihusika vipi kwenye zile mbili mbili? Yaani football, hebu ngoja tuongee na mashabiki hawa kina Dr. Mona wenzao. Kuna kitu kinaitwa football understanding. Hii ni kati ya somo bora na kubwa duniani ambalo mashabiki wa hivi vilabu pendwa wanakosa ni hiyo kitu. Kwanza ni kuuelewa tu mchezo wa mpira wa miguu. Una matokeo matatu: sare, ushindi na kufungwa.
Ndio.
Ukifungwa kuna sababu, ukishinda kuna sababu, ukitoka sare kuna sababu. Ilitakiwa mashabiki wa Simba jana waende kwa Murtaza Mangungu kama mwenyekiti wao, wajadili sababu za kufungwa, wamkabidhi mzee akazishughulikia ambazo anaweza kuzishughulikia, si ndio?
Ndio.
Kama wachezaji hawajajituma, wao wameona mashabiki wachezaji hawajajituma vya kutosha, wampe hiyo hoja mzee Mangungu. Sasa anaweza kwenda kuongea na wachezaji, mzee Mangungu awapelekee wachezaji hiyo sababu. Kama kuna wachezaji wamefanya makosa ambao wao mashabiki wamejiridhisha kama yale ni makosa ambayo sio ya level ya mchezaji wa daraja la Simba, wamwambie mzee akaonge naye. Kama kuna vitu vya technical vya mwalimu alivifanya ambavyo wanaviamini labda vilikuwa sawa, wanaweza kumwambia bwana mzee Mangungu, ukikutana na kocha wetu hebu mgusie hili na hili.
Akiona inafaa alishughulikie tuwe salama, sio kwenda kumpiga, sio kwenda kumsokola, sio kwenda kumpiga masinki, sio yala hiyo kitu. Kwa hiyo kwangu mimi football understanding, mashabiki baadhi wa klabu ya Simba hawana, wanahisia zaidi. Simba kafungwa na Petro Atletico de Angola hapa, si ndio?
Ndio, nyumbani.
Wali mbona kimya jana, katoka sare, yani jana ndo katoka sare, ndio pointi ya kwanza anapata, wanampiga mzee Mangungu. Manake lazima watenganishe hisia na uhalisia. Hisia ni kwamba wameumizwa na matokeo, lakini uhalisia kuna sababu. Unakaa chini sasa, unaenda kwenye uhalisia ni kwamba Simba jana akakosa matokeo kwa sababu nyingi sana. Moja, performance ya timu ilianza kwa gea juu vizuri, wakamaliza kwa gea chini.
Ilikata moto timu.
Rebecca, kama ambavyo Yanga walicheza na Waarabu kule wa Zanzibar, spidi ya kipindi cha kwanza na spidi ya kipindi cha pili, unaweza kusema hivi, kipindi cha kwanza ilikuwa Yanga, kipindi cha pili ilikuwa Bajalo. Na jana kwa Simba unaweza kusema hivi, kipindi cha kwanza ilikuwa ni Simba, kipindi cha pili ilikuwa ni Ashanti. Yaani unaona timu mbili kwenye vipindi viwili tofauti. Okay, hapo ni technically manake either fitness haikuwa juu, si ndio? Ama saikolojia ya ilikuwa baada ya goli la kwanza na goli la pili wakapagawa, si ndio? Kwa yani mambo ambayo mkitoka nyinyi mkirudi kwenye kambi mnayazungumza na yanatibiwa.